Tunachofundisha leo
Something that I teach today
kitasimamia sana kwenye uumbaji.
will stand on creation.
Mungu alitoa tangazo gani katika kitabu cha Mwanzo na nini kilikuwa kinatokea ili ipate kuwafikia watu
Openly so as to reach people.
na wahusika. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tangazo ni habari
So an announcement is a news
inayotolewa hadharani
that is moved out openly
ili ipate kuwafikia watu.
so as to reach people.
Tangazo linaweza kuwa
An announcement can be
tangazo la ndoa,
an announcement of marriage, an announcement of a meeting, an announcement of a business, an announcement of education,
tangazo la mkutano, tangazo la biashara, tangazo la elimu, tangazo la hospitali.
an announcement of a hospital.
Tangazo linaweza ikawa tangazo la kitu chochote kile.
An announcement can be of anything.
Kwa hiyo matangazo mnayoona katika ulimwengu wa damu na nyama,
So an announcement that you see
katika ulimwengu wa roho
in spiritual realm,
kuna matangazo pia juu yako.
there's an announcement on you.
Mfano utakuta kama kuna mkutano wa Injili, PA inapita inatangaza, jamani, kuna mkutano utafanyika labda uwanja upi sijui, uwanja wa Taifa, mkutano atahubiri fulani, waimbaji watakuwa ni fulani na fulani.
In this meeting, this person will preach.
Lile tangazo linasababisha watu waelewe, lakini kuna matangazo yanayopita gizani
But the announcement that passes in darkness,
ambayo wewe huyasikii, ila wagizani wanaya.
that you do not hear, but those in darkness, they know.
Narudia,
I repeat,
kuna matangazo ambayo yanapita gizani
the announcement that passes in the darkness
na kuna matangazo ambayo yako nuruni.
and the announcement that are in the light.
Mchungaji anaposimama,
When a pastor stands
anaposema
and says,
ninatangaza popote unapoenda utabarikiwa,
I announce, wherever you go, you will be blessed.
hili ni tangazo ambalo lipo wapi? Nuruni, lipo wazi.
That is an announcement that is in light.
Lakini kuna tangazo ambalo
But there is an announcement that
utatamkiwa,
you will be spoken of, you will be told
utaambiwa bila wewe mwenyewe kujua.
without you knowing.
Na hilo tangazo ndo tunaita tangazo la wapi? La gizani.
And that announcement, we call it, is from darkness.
Katika Biblia
In the Bible,
tunaona kuna matangazo ya rohoni
we see the announcements
na mwilini pia
that are in spiritual and physical, that
yaliyopita, ambayo ndiyo hayo hata sisi kwetu leo tunayasimamia.
are past, they are today we stand on.
Amen.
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 Katika ulimwengu wa roho,
In the spiritual realm,
kutangaza maana yake ni kutoa mamlaka. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unapotangaza maana yake unatoa nini? Mamlaka. Unatoa mamlaka juu ya kitu fulani
amen, you declare authority in something so as for it to happen.
ili kiweze kutokea. Ukisoma kwenye Biblia,
When you read in the Bible,
kwa nini nimesema katika ulimwengu wa roho tangazo ni mamlaka?
why did I say in the spiritual realm that announcement is a declaration, an authority?
Ukisoma Waefeso 1,
When you read in Ephesians,
Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasemaje?
Neno linasema, atukuzwe Mungu Baba wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Kuna tangazo lilipita la baraka
there's an announcement that was moved about blessing,
ambalo Mungu alitubarikia.
that God blessed us.
Ndio maana ukisoma Waefeso anasema atukuzwe Mungu aliyetubarikia kwa baraka za wapi?
That is why
Za rohoni. Kwa hiyo kupitia zile baraka za rohoni zilizotangazwa ndizo sisi tunaishi nazo leo.
that announcement, that is what we are living on today.
Waefeso, sema Waefeso, hakuanza kutaja zile baraka
Ephesians, they did not start saying the blessings,
kwa sababu baraka zilishatajwa kwenye kitabu cha nini? Mwanzo.
because blessings, they were already spoken in Genesis.
Mungu alishatoa tangazo
God already declared
kwamba watu hawa wazae, waongezeke.
That these people,
Hilo ndo tangazo, ndio baraka hizo za rohoni.
that is the announcement. That are the blessings in the spiritual realm.
Tangazo lilishapita.
An announcement has already been made.
Waefeso anarudia kusema sisi tumebarikiwa kwa baraka za wapi?
In Ephesians, they already say that we are blessed.
Za rohoni. Analifaa. Ni sawa na wasomi, unajua unavyoandika history au kuna somo lolote unajibu, kuna kitu kinaitwa nini? References. Si ndio hivyo eh? Nani alisema kitu kama hicho? Maisha unayoishi ni rejea ya matamko yaliyotamkwa kwako. Tazama jirani yako, mwambieni hakunaga jipya.
Look to your neighbor and tell them there's nothing new.
Wangapi wamesoma sekondari?
How many here have studied secondary?
Wangapi wamesoma mpaka chuo?
Until university?
Ehe. Ukiwa ukijibu yale maswali,
When you answer the questions,
sawa, eh? Labda pillars of economics. Unavyojibu yale maswali au advantage of nini? Economics. Huwezi ukajibu tu kwa kichwa. Lazima kuna nini? Rejea. Eh?
reference.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye alielezea
So there's a person that explained
advantage of nini? Economy.
faida za uchumi.
Ukisema kwa habari ya Majimaji War,
When we speak about Majimaji War,
vita vya nini? Majimaji. Kuna rejea ambayo ilitamkwa kwamba Majimaji War ilianza mwaka 1900 na ngapi? Na 5 mpaka mwaka 1900 na ngapi? Na 7. Unarejea. Hili kanisa halikuanza tu kanisa la Efatha mkoa wapi? Wa Imara. Kuna rejea ya mwanzilishi wa nini? Na yule mwanzilishi wa kanisa kuna rejea ya maono aliyopewa. Kwa hiyo ukisoma Waefeso
so when you read in Ephesians,
anarudi kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza,
we go back to Genesis chapter 1.
kwamba sura ya kwanza ya Mwanzo,
In Genesis chapter 1,
katika yaliyoandikwa, katika tulioambiwa, ndipo Mungu atukuzwe.
in what is written, what we are told, that is where God is glorified.
Ndipo atukuzwe Mungu Bwana wa Bwana wetu nini? Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Zipi? Zilizoandikwa katika Mwanzo. Sasa mtazame jirani yako,
Look to your neighbor
mwambie ili utukuzwe,
and tell them, source for you to be glorified, source for you to be glorified, source for you to,
ili utukuzwe, ili uwe na sifa, kuna rejea inaangaliwa.
you're supposed to go to a reference.
Tuangalie hiyo rejea inasemaje. Fungua Mwanzo 1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ehe. Mhm. Mhm.
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mhm.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mhm.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mhm.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Mhm.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mpaka hapo kuna rejea. Mimi ninapokemea giza, tayari ninarejea ya kwamba Mungu alishachukia nini? Giza. Neno linasema Mungu akaiona nuru ni nini? Ni njema. Kwa hiyo unapokemea giza,
When you rebuke darkness,
tayari una tangazo
there is already an announcement
kwamba Mungu alichukia nini? Giza.
that God hated darkness.
Kwa hiyo tayari una uhakika kwamba Mungu alifanya nini na mimi natakiwa nifanye nini.
So you already know what God did and what should you do.
Mtazame jirani yako,
Look to your neighbor.
muulize hii rejea waga unaitumia? Muulize hii rejea waga unaitumia?
Ask them, do you go to this reference?
Unavyoona giza unafanya nini?
When you see darkness, what do you do?
Unalia?
Do you cry?
Unamtafuta mchungaji?
Do you find your pastor?
Rejea ipo.
Go back to the reference.
Mungu alipoona giza alitamka.
When God saw darkness, he spoke.
Kwa hiyo kuna rejea, hiyo ndo baraka ya rohoni,
That is the reference.
ni mojawapo.
That is one of the blessings.
Mstari wa 6. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Mpaka hapo inabidi nijifunze.
Until there, I'm supposed to learn
Kumbe katika mambo yangu yote
that in all my things is a reference.
ninarejea. Mungu alivyoona mambo yaeleweki
When God saw that he does not understand some things, he separated.
akatenga. Bwana Yesu asifiwe.
Just
Soma tena wote sita. Soma vizuri kabisa.
Mstari wa 6. Mungu akasema, na liwe katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ndio hii mvua tunayoiona.
it is the rain that we see.
Mungu asingetenga manake tusingepata nini? Mvua. Tungekuwa tuna maji tu kote.
If God did not separate it, then there could not be rain.
Mtazame jirani yako.
Look to your neighbor
Muulize mambo yako yakikusanyika pamoja,
and ask them if all the things that you have, that when problems come to you,
shida zinapokuandama, unajifunza kutenga kwamba wewe shida, wewe matatizo, Mungu aliwatenga na mimi natenga kama alivyotenga maji yaliyo chini kaenda juu, na mimi natenga ya juu yajulikane na ya chini yajulikane.
do you learn to separate? That you problem, that you problems, God separated you, and today I separate you. As he separated water that was down, then went up, and today I separate of up and of down they should be known.
Mtazame jirani yako, muulize unafanya hivyo?
Look to your neighbor that
Kwa sababu mwaka unakuja,
because an year comes,
usipoweza kutamka leo ukatenga kabisa kwa ajili ya mwakani
if you can't declare today of the year that is coming, that you debts, I separate you today.
kwamba wewe madeni ninakutenga leo, mwakani hamna kunifuata.
Next year you should not follow me.
Wewe giza la magonjwa ninakutenga leo, ninapovuka mwaka hakuna kunifuata.
You darkness of sickness, I separate you today. When I cross the year, you should not follow me.
Mtazame jirani yako, mwambie unasoma neno kama unasoma nini?
You look to your neighbor and tell them, how do you read the word of the Lord?
Mungu alifanya mambo hayo mwanzo, mwanzo.
God,
Mwambie mwenzako kitabu cha Mwanzo
tell your neighbor in Genesis chapter 1,
sura ya kwanza, Mungu akaanza kushughulika.
God dealt with it.
Kumbe inabidi kabla mwaka haujaingia Meshaki, inabidi uanze kutenga sasa hivi tangazo.
You're supposed to move an announcement before the year starts.
Kumbuka Mungu vitu vyote amevifanya kabla mwanadamu hajafanya nini? Hajamuumba.
Remember, God did everything before humans were created.
Kwa kabla mwaka haujaumbika wewe ukaingia,
So before a year is created, you are supposed to give an announcement.
inabidi utamke. Mtanielewa tu.
You'll just understand me.
Tazame jirani yako, mwambie yamkini mwaka jana ulivuka bila kuelewa.
Look to your neighbor and tell them, perhaps last year you did not understand.
Kuna watu nakumbuka sisi kule wakati niko Songea, unakuta mwaka mpya unapoingia tunaenda kuwasha matairi barabarani, tunaandaa sijui nini baruti, unaandaa aise, kumbe mizimu ya kule madini, madebe, wangapi wamepiga madebe?
I remember when I was in Songea, you find when a year we prepare fireworks.
Hawa Gen Z hawezi kuelewa inaitwa nini sijui. Madebe. Yaani mnakaa hivi stand by, mnasubiria zile sekunde. Kumbe sisi tulikuwa tunafanya vile. Mizimu ya kwenu na wenyewe wanasubiria, wachawi nao wanasubiria, magonjwa yanasubiria.
Diseases wait for you.
Ule mwaka unapoisha, wenyewe wanachukua ya huku wanakuingizia huku, wewe unashangilia mwaka mpya.
Hakuna mtu ambaye ameshinda kama hili somo la Mwanzo hajalielewa.
No one can win if you haven't understood the word of Genesis.
Never. Hakuna. Kitabu cha Mwanzo,
In Genesis,
mambo yote mnayoyaona yanayoendelea yalitamkwa kwenye Mwanzo.
all things that you see happening were spoken in Genesis.
Hapo sijaanza kuwafundisha somo.
I haven't yet started teaching about the sermon of today.
Na nitakufunulia mambo 7 ambayo Mungu alishayatamka na yapo
And I'll openly tell you the 7 things that God has spoken and they
katika kitabu cha Mwanzo.
in Genesis.
Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26.
Ehe.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. Mhm. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hilo ndio tangazo ambalo Waefeso 1:3 amesimamia.
That is an announcement that in Ephesians chapter 1, verse 3.
Na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wamefanya nini? Wakafanya nini? Waka samaki na ndege na mtazame jirani yako, mwambie hilo ni tangazo.
Look, that is an announcement.
Muulize, una hata kabwawa ka samaki? Una hata banda la bata? Aina ya matangazo katika Biblia, tunaanza namba 1. Andika.
The first announcement in the Bible,
Na nitakuonyesha jinsi tangazo na lilivyotimia.
and I will show you how this announcement happened.
Matangazo ambayo Mungu aliyatoa katika ulimwengu wa roho.
The announcement that God released in the spiritual realm.
Tangazo la kwanza lilikuwa ni hilo, Mwanzo 1:26, tangazo la uumbaji.
The first announcement is in Genesis chapter 1, verse 26.
Mungu aliposema na tufanye mtu
When God said, let's make a man in our image,
kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
after our likeness.
Amina.
Amen.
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 Na mstari wa 28 akatoa baraka.
And in chapter 8, God
Yule mtu atakayemfinyanga abarikiwe vipi? Akasema azae, akaongezeke, akaijaze nchi na kuitiisha, akatawale
that it be fruitful and multiply, replenish the earth and subdue it, and have dominion
samaki wa baharini na nini, ndege wa angani na vitu vyote.
over the fish of the sea.
Amen. Hilo tangazo alilolitoa
That announcement that God moved,
lilitimia katika Mwanzo 2 mstari wa 7.
it happened in Genesis chapter 2, verse 7.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Mwanzo 1
So in Genesis chapter 1,
lilipita tangazo la uumbaji.
that was the announcement of creation.
Amen.
Amen.
Ya kwamba ni tumfanye mtu aweje, akafanye nini?
That let's make a man. What should that person do?
Mwanzo 2 mstari wa ngapi? Wa 7.
Genesis 2.
Tangazo lilitimia, likutimia? Soma Mwanzo 2 mstari wa 7 inasemaje?
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Ehe.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mhm. Mhm. Mpaka hapo. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia hili neno.
So a person can use this word.
Mtu anaweza akatumia hili neno
A person can use this word
akaenda kukufinyanga upya katika giza.
and go from in the darkness,
Kwa sababu huyu mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa nani?
because this person is formed in the image and likeness of God.
Niwaulize swali. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ibilisi hana fedha? Ibilisi hana dhahabu? Mtazame jirani yako, muulize fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya nani? Ibilisi hana? Hana fedha? Hana dhahabu? Eh? Hatoi watoto? Hatoi watoto? Watu hawaendi kwa waganga kuomba watoto wanapata? Eh? Sasa mtazame jirani yako, mwambie kama anaweza hivi vyote atashindwa kukufinyanga wewe kwa design ya gizani.
Look to your neighbor and tell them, if the devil can do all these things, can't he create you in the darkness to be how the darkness should be?
usiwe vile ambavyo giza linavyotaka. Tunaanza maswali. Mungu wakati anakufinyanga, ulivyokuwa umezaliwa, ulizaliwa na pressure?
When God created you, did you have pressure?
Ulizaliwa na sukari?
Did you have blood sugar?
Ulizaliwa na madeni?
Did you have debts?
Kuna ufinyanzi umefanyika somewhere.
There is a creation that is done.
Sasa ule ufinyanzi usiposhughulikia mapema, unajikuta kila mwaka unaama nao, unaama nao, unaama nao, unaama nao, unaama nao.
If you don't deal that moldness, you find that you keep shifting, you keep shifting, you keep shifting, you keep shifting.
Msikiliza. Mimi Stella
I, Stella,
nipo hivi nilivyo.
I am who am I today?
Si ni mrefu.
I am tall.
Hivi mwakani nikiingia nitakuwa mfupi?
If I step into next year, will I be short?
Mwakani nikiingia nitakuwa mfupi?
Will I be short next year?
Kama nimenyoa
If I've shaved?
hivi tarehe moja ikija ghafla nyinyi mnikute mimi na manywele mpaka huko afu ya kwangu, si mtakimbia nyie? Leo nipo na rangi hii.
Today I have this color.
Ghafla tarehe moja mnikute nimekuja hapa nipo kama nani yule Dite.
Then suddenly, 1st January, you find that I am white.
Itakuwaje?
How will it be?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Kwa hiyo vile ulivyo, sema vile nilivyo,
How I am?
nisipoamua kujifinyanga tena
If I don't agree to mold myself,
kwa usaidizi kiungu, huwezi kubadilika.
you cannot change.
Matatizo ya mwaka jana utaenda nayo mwakani, utaenda nayo mwaka kesho kutwa, utaenda nayo tena, utaenda nayo tena.
The problems of last year, you go with them next year. You go with them the other next year. You go them for.
Ndio mtu unajikuta amekaa kwenye wokovu miaka 10 hakuna nini? Mabadiliko.
That is where you find a person has been saved for 10 years and there are no changes.
Hivi sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Kama unanielewa mpunga kwanza mikono.
If you understand me, raise your hand.
Ni hivi wapendwa.
Brethren,
Njoo kwanza.
please come.
Sema he. Kile nani? Winifrida.
Winfrida.
Winifrida hivi alivyo.
How she is.
Huu ni mwaka 2025.
This is 2025.
Winifrida asipoelewa Mungu anataka nini kwake,
If Winifrida does not understand what God wants from her,
Winifrida asipoelewa Mungu amemfanyia nini, Winifrida asipoelewa yeye anataka nini, atakuwa na madeni atazania ni sehemu yake.
if she doesn't understand what God has done for her, if she don't understand what she wants, she'll have debts and she will know that she has.
Atakuwa na magonjwa atazania ni sehemu yake.
She'll have disease and she'll know that it is in
Atakuwa na matatizo ya hiki atazania ni sehemu yake. Lakini Winifrida, sema Winifrida, akielewa Mungu amefanya nini katika mwanzo, akarejea akasema Mungu alivyoniumba, sijaona kama niliumbwa na madeni, sijaona kama niliumbwa na magonjwa, sijaona kama niliumbwa na hiki, sijaona kama niliumbwa na utasa, sijaona kama niliumbwa na hiki, sijaona kama niliumbwa na matatizo haya.
Winifrida. When she understands what God has done, Genesis, that when God created me, that I did not have diseases, that I did not have, that I did not have this problem.
Nimeona Mungu ameniumba kwa sura na mfano wake.
Hallelujah.
God
Ndio maana wale watu Nehemia na Ezra walipowafikia, wakati wanalia wakawaambia msilie, jitambueni nyinyi ni nani, eleweni neno, nendeni mkale na kunywa. Maana yake tamkeni sawa sawa na neno.
speak according to the word of the Lord.
Winifrida atakapojiambia
When Winifrida tells herself that I'm not married,
labda hajaolewa, hajui mwelekeo, akisema mimi mwakani mwakani, mwakani sitaingia na haya.
I don't know where to go. When she says, I, That next year, that next year, next year, I will not step with this.
Kabla mwaka hujaanza, ameweka mambo yake.
Before the year starts, she has already set her things,
Amesimamia. Mungu hapa ulitenga na mimi natenga.
standing that God, you separated this.
Ulitoa giza na mimi natoa giza.
You separated darkness, and I removed darkness.
Uliweka nuru na mimi naweka nuru.
You kept light, and I keep light.
Ulifanya hiki na mimi nafanya hiki.
You did this, and I do this.
Atakapoelewa kwa kumaanisha huyu Winifrida mwaka 2026 hautaisha, kwa sababu Mungu anasema katika neno langu sitaacha hata nukta moja ya torati isitimie.
When she understands, Winifrida in 2026, it will not end, because God says in His word, I will not leave.
Mambo ya dunia yakizidi, unaweza hata mchungaji mwenyewe ukamchukia hapo, ukaona kama anapiga kelele, lakini hii ndio ukweli.
That when the things of the world increase, you might even hate the pastor. But that is the truth.
Hakuna shortcut.
There is no shortcut.
Hata uwe mwombaji vipi, hata uwe mtu wa nani, hata uwe askofu, uwe ashazi, yani usipoelewa hiki utobozi.
Even if you're a bishop, if you do not understand this, you will not go forward.
Hivi mchungaji Epi, tangazo la mwaka ambalo mtume na nabii anatoaga tarehe ngapi? Tarehe 31 kwenda tarehe ngapi? Sasa wewe kabla hajakutangazia umetangaza nini? Anavyokuambia kaa kwenye nafasi ili uweze kumiliki, kabla hajakutamkia vile, wewe ulijitamkia nini? Yaani mpaka hii leo inabidi uwe tayari umejua mwakani adui anaishia wapi, kwamba adui nimemwacha huku, mimi kule mwakani ni resi tu kwenda mbele.
Until today, you're supposed to know where does the devil end. That next year it's just going forward.
Hebu mtazame jirani yako, muulize unasubiria kuvuka kwa ushindi au unasubiria kula pilau?
Look to your neighbor and tell them, do you want to cross with victory or just to go and eat pilau?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Ndio maana ile tarehe moja ikigonga, mtume na nabii asubiri kukuche, usiku ule ule anaanza kutoa nini?
The same same night.
Tangazo kabla haijafika saa 9 usiku, ambapo ni siku mpya. Sikiliza, Mungu alitoa Mwanzo 1 tangazo, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki. Mwanzo 2 akatimiza. Alianza kutangaza ndipo akatekeleza.
God started announcing, then he accomplished.
Hakunaga kutekeleza kabla ya kutangaza.
He didn't start accomplishing before announcing.
Wewe unataka mwaka 2026 utangaze gari ndani ya mwaka 2026, 25 ulitangaza wewe. Kabla Yesu hajaja, matangazo yalifanya nini? Yalianza.
Before Jesus came, announcement started.
Manabii wakasema atakuja yeye ambaye ni Mwokozi, ni mshauri, Mungu Baba. Haleluya. Matangazo yalianza.
Announcement started. You just understand.
Yesu kabla hajaja matangazo yakaja. Ndio maana sema ehe,
Before Jesus came, announcement came out. And that's why
Yohana akati yuko gerezani akatuma watu wake, nendeni mkamuulize yeye ndiye, maana tangazo lilishapita kwamba anakuja Mwokozi.
John was in jail. He sent people to ask
Yesu hakutaka kujieleza, akamwambia nenda akamwambie vilema wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa. Kwamba lile tangazo ndio hili linatimia. Kila tangazo lililonenwa kwenye ulimwengu wa roho leo tunabatilisha.
that this is
Ukielewa neno raha,
when you understand word, it's very nice.
unakuwa unaishi hauna wasiwasi,
You be living without having worries.
kwa sababu unajua kile nilichokitangaza. Kwa sababu Mungu amesema ninaliangalia neno ili nifanye nini?
Because God looks upon the word to accomplish it.
Nilitimilize. Yamkini bibi yako au babu yako kaleka tangazo akiwa amelewa.
Perhaps your grandfather or grandmother made an announcement
Yupo kilabuni amelewa,
in club.
Drunk.
Anasema wewe, sisi familia yetu hatuwezi kumiliki.
And then says that our family cannot possess.
Kumiliki nyumba kazi. Anaongea simple tu.
And speaks it simply, just like that.
Kalewa njui. Familia yetu hatuwezi kujenga.
That our family cannot build.
Kama wangoni utasikia wewe kadoda wewe, amisije. Wewe kujenga kazi wewe, gorofa.
That I won't build because it's difficult. True story?
Alafu ndo babu yako. Tangazo linapita
And that's your grandfather. The announcement passes
kwamba familia yetu hatuwezi kujenga.
that our family won't build.
Kujenga ni kazi. Sisi ni wa hapa hapa.
To build is difficult.
Wewe, sisi wa hapa hapa kijijini. Kwa kila wakati ukilala unaonyesha upo wapi?
That we are of the village.
Kijijini.
That's why when you sleep, you dream that you're in the village.
Sema tangazo.
Say announcement.
Kwa usipoweza, mshtue jirani yako, mwambie usilale.
Wake up your neighbor.
Usipoweza kuelewa hivi vitu,
If you won't understand these things,
chochote ambacho kimetangazwa
whatever is announced,
usichukulie kawaida.
don't take it easy.
Ndio maana mwanzo nikasema hivi, maisha tunayoishi ni matangazo
That's why I said before that the life we live is an announcement.
yaliyopita. Hilo ni tangazo la kwanza nimewapa, la uumbaji.
That's the first announcement of creation.
Mungu alisema anaumba na kweli akafanya nini?
God said that He created, will create, and He created.
Akaumba. Mwambie mwenzio twende tangazo la pili.
Let's go to the second announcement.
Tangazo la pili.
The second announcement,
Tangazo la maagizo. Amen.
the announcement of instructions.
Ukisoma Mwanzo
When you read Genesis
sura ya 2
chapter 2,
mstari wa 16, neno linasemaje?
verse 16, what does the word say?
Mwanzo 2 mstari wa 16, neno linasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Soma tena.
Read again.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
Akamwagiza, alimpa tangazo. Alimwagiza akamtangazia, wewe usile ili mti. Rudia tena.
Repeat again.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa.
You will die.
Shika hilo neno nini? Utakufa. Kuna tangazo la kifo lilitokea.
You will die. The announcement of death that was passed. The announcement of death happened.
Soma hiyo Mwanzo 3.
Genesis 3.
Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza. Neno linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Ndio kazi ya Ibilisi kubatilisha matangazo.
That's the work of the devil, to go against what was announced.
Mtume na nabii anaweza akasema hapa huu ni mwaka.
A pastor and prophet can say, this is the year.
Mwakani anaweza kutangaza tarehe 1
Next year, on first can say that this is a certain year.
kwamba huu ni mwaka fulani. Ibilisi anasema hapana.
The devil says no.
Kama aliweza kumfuata Eva uso kwa uso
If he was able to face Eve
na bustani ambapo Mungu mwenyewe amewaweka na Mungu anatembelea asubuhi na jioni, atashindwa kukukabili wewe?
at the garden was that God kept them, can he not encounter you?
Mtazame jirani yako, mwambie huyu ni mwanamke amewekwa bustanini.
Look to your neighbor. Tell him that this is the woman was kept at the garden.
Asubuhi majira ya saa 3 Mungu anawatembelea, jioni anawatembelea.
In the morning, 9 a.m., God visits. In the evening, God visits them.
Bado adui nyoka ameenda
But still the serpent went
kupinga tangazo.
To go against the announcement.
Wewe unaingia mwaka mpya huku unavuta fegi, tangazo linapita. Unaingia mwaka mpya huku unafanya maajabu, tangazo linapita. Ibilisi anakamata yale yote, anaenda kukubadilishia tangazo lako. Kwa kwenye tangazo la kutii maagizo,
In the announcement of following the commandments, obeying the commandments.
Mungu alipomwambia mwanaume, matunda yote mnaweza mkala isipokuwa mmoja, mtakapokula mtakufa. Hiyo ilikuwa kwenye Mwanzo ngapi?
That was in Genesis 2, verse 16.
2 mstari wa ngapi? 16. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 yametimia.
Genesis 3 to 16 happened.
Yaani kipindi ninachokuambia Bwana acha kitu fulani, ndio kipindi ambacho inabidi mtu ujihadhari sana, kwa sababu ndio kipindi ambacho utakuta hicho kitu kitakuja ili ukifanye. Kipindi ambacho utachoambiwa toa fungu la 10 ni kipindi ambacho utaletewa hela alafu utaona kutoa fungu la 10 kazi.
The season which you'll be told to offer the tithe is the time you'll be given money and you find that giving out the tithe is difficult.
Yaani ndio formula ya Ibilisi. Tangazo la tatu
The third announcement
tuliangalie ambalo Mungu alilitoa.
of which God gave up.
Amen.
Amen.
Ni tangazo la laana.
The announcement of curse.
Mwanzo 3 mstari wa 14. Neno la Mungu linasemaje?
Genesis 3:14.
Mwanzo 3 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema,
Soma tena, wote mmefika? Soma pamoja.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko ayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako.
Mpaka hapo naomba nikuulize, hivi nyoka, nani anampenda nyoka?
Up to there. Let me ask you a question. Who loves the serpent?
Soma tena hilo andiko. Hivi nyoka anatembea?
Does the serpent walk?
Nyoka anafanyaje? Na anatambaa wapi? Ni tangazo hilo. Soma tena hilo andiko.
Read again the word.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko ayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Simba akitokea hapa watu wanaweza wakakimbia, lakini nyoka, sema nyoka, watu wakimuona wanamshambulia.
When lion comes,
Naomba nikuulize swali, mgeuke jirani yako, mwambie hapa tunaongea ukweli. Hivi hapa akitokea kati ya simba na nyoka, yupi tutamshambulia? Wewe subiri. Kwanza wewe nyoka ukimuona unamkanyaga? Tuseme tumepewa mamlaka ya kumkanyaga katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wewe sasa hivi nyoka mchungaji hivi afike hapa tutamkanyaga hivi? Hem, tazame jirani yako, muulize hivi nyoka akitokea hapo utamkanyaga?
ask your neighbor, when the serpent occurs, will you step on it?
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Ndio maana nyoka, neno linasema amelaaniwa.
That's why a serpent, the word says, is cursed.
Ndio maana hakuna mnyama, yani mdudu ambaye akitokea ghafla watu wanashtuka kama nini? Nyoka. Kwanza hata ukienda kwenye sehemu za watalii hivi, wewe umewahi kwenda mbuga za wanyama pale Mikumi ukaenda kutafuta nyoka?
Have you gone to the national parks to look for the snakes?
Ukienda Ngorongoro unaenda kutafuta nyoka?
Have you gone Ngorongoro to look for the snakes?
Halo?
Hello?
Man, hivi naomba nikuulize, ukifika mbuga unaweza ukatoka kwenda kwenye miti unaenda kumtafuta nyoka, unaenda kumuona?
Can you look for the snakes to go and kill them at the national park?
Akiingia ndani mwako
When it comes into your house,
ni andiko, tangazo linatimia.
it's the announcement that's accomplished.
Halo?
Hello?
Mungu alitoa tangazo la laana
God gave out the announcement of curse,
na tunaliona linatembea leo.
and we can see it happening.
Ni nini ambacho nawafafanulia wapendwa?
What do I explain it to you, brethren?
Chochote kilichoandikwa usikidharau.
Whatever it's written, don't take it for granted.
Mungu anaposema hivi amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, alafu wewe ukawa unaendelea ukachukulia simple. Kama nyoka imemtokea wewe, kwa nini sikutokea? Tangazo la nne, sema ehe.
The fourth announcement,
Tangazo la uadui. Nenda mstari wa 15 inasemaje?
the announcement of enmity.
Mstari wa 15.
Verse 15.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Huo adui haupo?
There's no enmity.
Tangazo si lilipita?
The announcement passed.
Uadui upo haupo?
Is the enmity there or not?
Tazame jirani yako.
Look to your neighbor.
Muulize, au nyie wenzetu familia yenu mnafuga nyoka?
Ask your neighbor, do you keep snakes?
Yaani hiyo mimi nawatoleni tu mifano midogo midogo ambayo Mungu alisema mwanzo.
These are just small examples which God declared them before.
Matangazo ambayo aliyatoa mwanzo yanaishi.
That God declared them in the beginning, which lives.
Sasa ni matangazo mangapi kwenye Biblia
Now, how many announcements in the Bible
yalitolewa na yanaishi mpaka leo?
were given out and they live until today?
Ni matangazo mangapi ambayo Mungu alishatoa yanaishi kwako?
How many announcements which God declared, they live in your life?
Na ndio maana Biblia inasema nawe utaijua nini? Kweli, nayo kweli itakuweka nini? Huru.
You know the truth, and the truth will set you free.
Haya matangazo utayafuta kwa kuijua kweli, kama hivi ninavyokufundisha na ukisimamia.
Those announcements, you erase them by knowing the truth. And you stand by the truth. The fifth announcement.
Tangazo la tano, tangazo la uzao na ndoa.
The announcement of marriage.
Soma Mwanzo 3:16 inasemaje? Kwanza tuanze Mwanzo 2:18 inasemaje?
Genesis 2:18.
Sura ya pili mstari wa 18 inasemaje?
Mwanzo 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Mpaka hapo tangazo lilipita. Ndio maana Meshaki yupo na huyu
The announcement passed.
Nipo.
mke wako anaitwa nani?
Edina.
Edina.
It's the name of your wife.
Kwa sababu ya hili tangazo ndio maana Meshaki leo yuko na Edina.
Because of that announcement,
Sema mwanzo.
Mwanzo
Ndio mtaelewa nini mwana muda Januari. Ndio maana Kimaro yupo hapa na Romana.
that's why Kimaro is here with Romana.
Kwa sababu kuna tangazo lilipita miaka elfu huko iliyopita.
Because there is a certain announcement passed.
Ndio maana leo tunawaona.
And that's why we see them together.
Ndio maana Stella yupo na Meshaki.
That's why Stella is with Meshach.
Kuna tangazo lilipita linaishi.
The certain announcement passed and still lives.
Ndio maana Happy yupo na mme wake. Kuna tangazo lilifanya nini? Lilipita.
The certain announcement passed.
Ndio maana Eda yupo na mme wake.
That's why Eda is with her husband.
Kuna tangazo lilifanya nini? Lilipita. Huwezi kutoboza.
You won't have a breakthrough.
Ndio maana mwanzoni nikakwambia hivi unavyoishi ni tangazo.
That's why I told you, the way you live, it's an announcement.
Hapa mimi ninaishi tangazo la mwanzo. Mimi ni mwanzo, wewe ni mwanzo.
You are the Genesis.
Kwa hiyo ukiona jambo lako lolote aliendi, ujue mwanzo wako umeshughulikiwa.
That's why when you find a certain thing does not happen, it's because the Genesis was distracted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa ukisoma hiyo hiyo Mwanzo 3:16, neno la Mungu linasemaje?
3:16. Akamwambia mwanamke, Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Alo?
Hello?
Kwanza sasa hivi wanawake hatutawaliwi.
Ngumu.
Mnasema nini? 50-50 nini?
Sasa hivi ngumu.
Hapana. Hakipo.
There's nothing like that.
Hakipo.
Nothing like that.
Yaani mimi leo siwezi hapa na uchungaji wangu kiongozi na nafasi yangu yoyote nilionayo, siwezi nikabeba mabegi nikasema eti naenda nyumbani bila kuaga. Siwezi. Ndio neno hilo linatimia, tangazo kwamba nitatawaliwa.
Amen.
Hivyo wewe ndugu yangu, hivi naweza nikakwambia tu hapa nikubebe tu hapa twende tukatembee Manyara bila kuaga hapa? Ukirudi unamkuta wapi? Getini. Umetoka wapi? Siku hizi unadharau. Atakwambia ehe. Tena atakwambia kabisa unanikosea adabu, nimpigie mtume na nabii. Tangazo lazima litimie.
Announcement must occur.
Yaani hiki kingine unachoviona hivi sasa hivi, si nguvu ya uchumi, si nini, ni kiburi.
Whatever you see,
Sio vingine, ni kiburi. Jamani, Mungu anaweza kubatilisha neno lake?
can God go against the word?
Hiki ni Mungu hawezi kubatilisha neno lake.
God cannot go against his word.
Halo?
Hello?
Kama mimi nimeambiwa hivi nitatawaliwa. Yaani mume wangu hapa akivua nguo hizi tu hapa anaporudi, anapoenda kuoga, mimi natawaliwa. Kwa nitakusanya hizi nguo nihakikishe zinaenda kusafishwa. Mimi mjanja hapa tu mbele. Nikirudi nyumbani nakusanya zile nguo, soksi, naenda kuhakikisha zinafuliwa. Ndio utawala wenyewe huo. Zikifuliwa nitahakikisha zimekaa vizuri. Yakifika hajui hata imefuliwa na sabuni gani, imenyoshwa saa ngapi. Mimi nikimuuliza hapa, eti baba, unajua hii nguo imefuliwa tarehe ngapi? Huo ndio utawala.
That's the rule.
Kwa hiyo akifika
When he comes,
anajua tu soksi ziko hapo, kiatu hata kama akifika kikitupia hivi, Biblia imeniandika mimi natawaliwa.
you just know where the socks, where the shoes.
Kwa mimi inabidi nichukue viatu nikavisafishe nirudishe pale, na kesho tena anachukua vingine. Unapoanza kumwambia rudisha viatu pale vilipotoka, huo sio utawala, hicho ni kiburi. Tunaenda tu. Wapendwa, msichukue hivi vitu. Mimi nafanya kama masiara. Mimi namtolea mfano mume wangu amerudi kazini, kavua viatu nje. Ni kazi yake kujua viatu vinakaa wapi. Kazi ya mama ni nini? Mithali 31. Mimi naongea kama utani. Mmeona hivi vitu?
I speak like a joke.
Mungu alisema na mumeo atakutawala.
But God said that the man will rule over you.
Yes.
Ndio.
Yaani hapo mimi leo ninawachambulia vipengele vidogo, sijawatoleni vipengele matangazo yaliyotoka chini ya jua.
I'm just giving you the small points, but I've not told you the announcement were given on the sun.
Mpaka hapo nimewapa mangapi? Yametimia hajatimia? Ni hivi.
It's like this.
Kibinadamu tunaweza sisi tukaona kwamba hili jambo sio.
We can see that this thing is not okay.
Yaani kuna vitu mtu anaweza akafanya, kumbe lile tangazo lilishafanya nini? Lilipita.
But it's because the announcement passed.
Unaweza ukakaa hivi,
You can do like this.
mume anakuja, naomba chai, unampa.
Naomba chumvi. Unampa. Anakaa kidogo. Ndani hamna juisi. Ipo, niletee. Unampa. Unataka kukaa kwenye kochi. Hii mboga mbona imepoa? Kanipashie. Unaamka. Unaenda kupasha. Unarudi. Ndani hamna machungwa, mbona umeweka ndizi peke yake? Unaenda kuchukua ndizi, unamwekea. Okay. Nimesahau dahali yangu na kompyuta, kaniletee. Unaenda. Utakaposema bwana mimi nimechoka, umepingana na neno. Hivi mmenielewa? Mmenielewa wapendwa? Hata ujikakamue vipi, neno lazima litatimia tututi. Mimi nafundisha kama utani, lakini ndo vitu ambavyo vinatimia kwetu.
I'm just teaching like a joke. But the things which are happening to us, our lives.
Sasa inabidi ubadilishe uende katika ulimwengu wa damu na nyama. Ni mambo mangapi ambayo kwenye familia yalitamkwa yanatufuatilia?
How many things in our family are declared and still follow us?
Ndio maana nikanasema wakati wote usiwe mtu wa kuridhika.
That's why I said,
Alo? Usiwe mtu wa kuwa katika comfort zone.
usiridhike.
Tambua kwamba chochote unachokiona chini ya jua
Whatever you see under the sun,
kuna tamko lilitoka.
there are certain announcement was given.
Hii madhabahu kuna tamko ya kwamba tujenge nini? Madhabahu. Hii podium kuna tamko ya kwamba tununue podium. Haya maua haya.
These flowers,
Kuna tamko.
there's announcement.
Vyombo vya sadaka hivi kuna tamko.
Vessels of the offerings, there's announcement.
Hii maiki kuna tamko.
The mic I have, there's announcement.
Yaani wewe hapo kuanzia juu mpaka chini umevaa matamko.
From the top to the bottom, you've been made with the announcement.
Ndio maana ukinunua hata eleni, vunja matamko.
That's why when you buy an earring,
Ukinunua perfume kuna matamko.
when you buy the perfume, there's certain announcement.
Ukinunua kitenge kuna matamko.
When you buy kitenge, there's certain announcement.
Mwanzo 3:17 mpaka 19a inasemaje?
Genesis 3:17.
Mwanzo sura 3 mstari 17 hadi 19a inasemaje?
Mwanzo, neno linasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ilitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Kuna tangazo la ardhi, sema ardhi.
Say land.
Tangazo la juu ya ardhi.
The announcement of the land.
Amen.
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 Amen. Sasa ukisoma hapo utaona Mungu alitoa tangazo kwamba wanaume atakula kwa jasho. Haijatimia. Hili ni andiko. Kwa unavyomuona kuli amebeba nini? Amebeba mzigo. Unapomuona mtu analima, unapomuona mtu anafanya usafi, unapomuona mtu anahangaika, jasho linamtoka, ni tangazo linatimia. Mwambie mwenzako hivi, hata Yesu alipokuja
To our neighbor, even when Jesus came,
hakuja kufuta tangazo,
did not come to erase the announcement.
alikuja kurahisisha ili wale watu watakaomwamini haya yatakuwepo, lakini wao wapate neema.
Came to simplify the announcement so that the people will believe in him. This will be there, but them will get the grace.
Utakuta mtu anasema hivi, Yesu amekuja, vyote vimefutika. Yesu hajaja kufuta kutengua Torati, amekuja kuitimiliza.
Jesus did not come to go against the commandment.
Basi mtu huyu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala Akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Mpaka hapo inatosha. Mungu baada ya kusema ardhi imelaaniwa kwa jini? Kwa ajili yako, si ndio hivyo? Pale pale mstari wa 22 Mungu akatimiza neno lake, tangazo lake, akahakikisha anamtoa mtu katika bustani ya Eden akampeleka sehemu nyingine akalime. Hakuna kitu ambacho kipo kwenye Biblia hakitimii wapendwa. Hii Biblia hii mnaweza mkaidharau, mkaiona kama ni kitabu tu hivi. Ukikielewa kinakuvusha, ukikidharau kinakuangusha. Nenda tangazo la ngapi?
The seventh announcement.
La ngapi? Haya, soma hiyo Mwanzo 6 mstari wa ngapi? Wa 3.
Mwanzo 6 mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa
Anza Mwanzo 3 mstari wa 19.
3:19 neno linasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Tunapozika tunasemaje?
When we bury, what do we say?
Tunasema wewe ni
We say we are the dust, and dust shall return.
na mavumbini. Tangazo halijatimia. Tangazo halijatimia.
Is the announcement not accomplished?
Hatuziki watu.
Don't we bury people?
Tangazo halijatimia.
Is the announcement not accomplished?
Haya, twende sehemu nyingine.
Let's go to the other area.
Soma hiyo hiyo Mwanzo. Mwanzo, si tupo kwenye sehemu ya mauti. Tangazo la mauti hilo. Amina. Soma hiyo hiyo Mwanzo 4 mstari wa 8.
Announcement of death.
Mwanzo 4:8 neno linasema, Kaini akamwambia Abili nduguye, twende mwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua.
Amen. Tangazo halijatimia. Soma Mwanzo 6. Hapo ndipo Mungu alipotengua kabisa na miaka. Mwanzo 6. Anza mstari wa 3, inasemaje?
Mwanzo 6:3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako dunia.
Mpaka hapo inatosha. Tangazo halijatimia mpaka hapo. Tena sasa hivi sio miaka 120. Daudi akasema miaka mingapi? 70. Ikizidi mingapi? 80. Wapendwa, kwa tangazo niishie hapo.
Amen.
Sasa ni kitu gani ambacho nataka niwape leo? Nataka tuingie maombi.
What do I want you to understand?
Ukisoma Wafalme wa Kwanza,
When you read Kings 2, the second Kings, the first Kings, verse 1,
kuanzia mstari ule wa kwanza, utaona Daudi kabla hajafa,
you see before David died,
nyakati za mwisho za Daudi kufa.
moments of the death of David.
Amen.
Amen.
Wakati anakaribia kufa, Adonai alianza kutangaza yeye ni nani? Mfalme.
Adonai started declaring that he's the king.
Alianza kutangaza kabla mfalme mwenyewe hajafa.
He started declaring before the king died,
Kilichosaidia, kwa sababu kuna watu tayari walishaanza kumwamini.
because there were other people who started believing him.
Kuna watu leo wameshaanza kutangaza kwa habari ya kesho yako.
The other people who have started declaring about your life, about your future.
Wakati upo hai, upo bado hai kabisa hivi,
When you're still alive,
kuna watu wanatangaza habari ya fedha zako.
the other people who announce about your money,
Kuna watu wanatangaza habari ya afya yako.
the other people who announce about your health.
Kumbuka,
Remember,
Adonai ameanza kujitangaza
Adonai started declaring himself that he's the king
kwamba yeye ni mfalme kabla Daudi hajafariki.
before David died.
Mpaka watu walipotoka kwenda kumwambia mfalme,
Until when people went to tell the king,
mke wake akamwambia, bwana,
his wife told him,
aliweza naye kwamba hukusema kwamba huyu Suleimani huyu ndio atakayekuwa mfalme? Mbona Adonai ndo anayetaka kuwa mfalme? Biblia inakufunulia kwamba unaweza ukawa unatembea
the Bible reveals to us
na watu wakawa tayari wameshakuchukulia mamlaka yako siku nyingi.
that you can be walking, but people have already taken your authority long time ago.
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Hebu wasome kidogo hapo, wasije wakasema mimi naongea wakati unajiandaa na maombi.
Wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, Bwana wangu mfalme na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi.
Nenda mstari wa 5.
Mstari wa 5. Ndipo Adonia mwana wa Hagiti akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tena baba yake akumchukiza wakati wowote wa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalomu. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia wakamfuata. Ila Sadoki kuhani wa Benaya mwana wa Yehoyada na Nathan nabii wa Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, nao hawakuwa pamoja na Adonia. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zoheleti lililo karibu na uchemichemi ya Rogeli. Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme na watu wote wa Yuda, watumishi wa mfalme. Ila Nathan nabii na Benaya na mashujaa wa Suleiman nduguye hawakuita na hakuwaita hao. Ndipo Nathan akamwambia Bathsheba mamaye Suleiman akasema, je, ukusikia ya kuwa Adonia mwana wa Hagiti anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri, tafadhali upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Suleiman. Enenda uingie ndani ya mfalme Daudi umwambie, je, ukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia?
Mpaka hapo Adonia alianza kumiliki kupitia tangazo lake.
Up to there. Adonijah started reigning through the announcement.
Alijitangazia
He announced
kwamba mimi ndiye mfalme.
that he is the king.
Sasa naomba nikuulize, wangapi wamejitangazia kuhusu fedha zako?
Let me ask you, how many people have announced about your money?
Wangapi wamejitangazia kuhusu kazi yako?
How many have announced about your work?
Wangapi wamejitangazia kuhusu afya yako?
How many have announced about your health?
Wangapi wamejitangazia kuhusu ndoa yako?
How many have announced about your marriage?
Wangapi wamejitangazia kuhusu uzao wako?
How many have announced about your offspring?
Kwa ilibidi mtu aingilie kati, kwa sababu lile tangazo lilikuwa ni la hatari katika nchi.
That announcement was dangerous in the country.
Kuna matangazo yakipita kwako ni hatari kwenye maisha yako.
The announcement when passed are dangerous in your life.
Usicheze na kitu kinachoitwa tangazo.
Don't play with the announcement.
Ilibidi watu watume kwa nani? Kwa mfalme, wakabatilishe nini? Tangazo. Kwa sababu mfalme angekufa kabla ya kubatilisha, Adonai angekuwa mfalme. Tazame jirani yako.
Look to your neighbor.
Mwambie mwaka 2025
Tell in 2025, this is the king.
huyu ndo mfalme huyu, anamaliza, anaondoka.
Is gone.
Mwaka 2026 kuna ufalme.
2026, there is a certain kingdom.
Nani ametangaza kwako?
Who announced it to you?
Nani amekutangazia kwa habari ya mwaka 2026?
Who has announced about 2026 in your life?
Nani anakutangazia yaliyopo 25 yanaenda 26? Nani amekutangazia?
Who announced it to you?